Tumezoea kusikia ukilala na mtu au ukifanya tendo la ngono na mtu, kuna wale watu wana mikosi. Ukishiriki naye zinaa, hauwezi kufanikiwa au mambo yako yanaharibika. Tumezoea kusikia hicho kitu, lakini leo nataka nikupe jambo lingine kama haujawahi kulisikia au huenda umelisikia. Mtu hatari zaidi ni mtu ambaye ukilala naye alafu ukifanya naye sex alafu akavuna nguvu yako. Huyu ni mtu hatari sana. Yaani katika watu hatari kwenye haya mambo haya ya kukutana kimwili, huyu mtu ndo hatari zaidi. Unajua vitu ambavyo havionekani bwana vina nguvu sana kuliko hivi vinavyoonekana. Ndio maana mtu akiwa amekaa kimya muda mrefu mnaanza kutafakari, mbona amekaa kimya? Yaani anawasumbua. Kwa hiyo mtu hatari ni yule mtu ambaye ukilala naye au ukishiriki naye tendo anavuna nguvu yako. Huyu mtu kuachana naye unaweza ukaolewa. Wewe ukimuona tunasikia moyo pa. Yaani ukithubutu tu kumuona tu sura pa. Yaani unasikia wasiwasi, yaani ukimuona una lose confidence. Huyo alinyonya nguvu yako, na huyo mtu ana uwezo wa kukupelekesha anavyotaka. Watu jamani, kuna muda hawalogwi. Na hawa watu I think wapo wana hizo nguvu wao wenyewe. Kuna mwingine ana uwezo wa kujijua au mwingine ana uwezo wa kuto kujijua. Umenipata eh? Ndio maana kuna lugha inasema mapenzi hayana umri. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu hawajatupaga tu kodi, kwa sababu una uwezo wa kufika miaka 45 ukakutana na mtu akakuvuruga ubongo sana. Kwamba wewe ulikuwa hujawahi kufanya hivyo vitu. Kwa nini? Kwa sababu anavuna nguvu yako. Kwa hiyo ni unachanganyikiwa. Yaani wewe huambiwi usikii. Sisi tunakuona kama wewe ni mshamba wa mapenzi. Huyu vipi bro huyu? Au huyu dada vipi huyu? Huyu mshamba nini huyu? Yaani hichi kijitu tu watu wanavuna nguvu za watu spiritual. Usipokutana hii kitu ni hatari sana. Hatari sana. Tunaamini kwamba mtu akiwa anakupapatikia sana, tunaamini kwamba anakupenda sana. Upendo hauko hivyo. Upendo ni jambo la kurelax. Ukimpenda mtu una relax. Tofauti na nguvu nyingine yoyote. Yaani ile nguvu ya upendo pekee ni una uwezo wa kurelax. Yes, ndio maana tafsiri ya upendo unaweza kumpenda mtu bila sababu. Bila sababu yoyote, ukimuona tu unampenda. Yaani umerelax. Sasa hizi nguvu za kuvunana kwenye tendo hizi bwana hizi, hizi ni hatari. Kiukweli. Unajua unaweza usimove on hata miaka 7. Ukimuona tu unashtuka. Kakuvuna. Sometimes anaweza akajua au asijue, ila anakuvuna. Wengi hatupendi kujisikiliza na wengi hatupendi kutuliza akili kwenye mambo yetu binafsi. Hatupendi na hatujajizoesha hivyo. Lakini kama uliwahi date na mtu alafu baada ya kudate naye ukahisi kitu, yani ukahisi kama kitu kimepungua, hiyo ndio ishara hiyo. Yaani hiyo ndio ishara. Yaani kama umepoteza, yani kama kuna kitu umepoteza, yani unajihisi kama mbona kama sio sawa. Ukimwona una lose confidence. Amekuvuna energy, amepunguza energy yako wewe. Ni hatari. Bora hata sijui, lakini ni hatari kwa jinsia zote mbili, iwe wa kike iwe wa kiume. Kuna vitu huwa haviigizwi kabisa. Unaweza ukamwona mtu anaigiza, kumbe wala yuko live. Sisi tumezoea kuchekana kwa sababu sisi vitu vingi tumepitia, the way wewe unavyo vitreat vitu vyako, labda kuvi control, unahisi kila mtu ana uwezo wa kuvicontrol. Kuna vitu vingine ni spiritual. Mtu haelewi, analia, mtu haelewi. Wewe unajiuliza kwani ukakufanyia nini kikubwa? Hamna alichokufanyia. Hakuna, yani hakipo. Kwa watu wa aina hii Ni watu hatari zaidi. Yaani usiombe ukutane naye kwenye safari yako ya mitikasi yako. Usiombe ukutane naye kabisa. Ukutane naye mtu atakutesa sana mno. Huyu mtu hana umri, hata ukiwa na miaka 60 ndo ukutana naye tu atakuvuruga akili. Wapo wenye hizo nguvu. Mtu anakuvuna. Narudia tena, ana uwezo wa kujua au asijue kama ana hiyo nguvu ya kuvuna watu. Ndio maana tunashauriwa jamani, tusifanye sex tofauti tofauti. Kila siku watu wanasema, unafikiri kwa nini vitu kama hivyo wanakuwa wanavijua? Sema sisi ndo hatuvijui, sisi ndo tunateseka ambao hatuvijui sasa. Ndo tunaanza kuhangaika, tunapambana sasa na zile vitu zikitokea.